Isaya 48 sura 17 inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata, ya kuishi maisha yaliyonyoka. Iko faida kubwa sana ya kuishi akili ikiwa imetulia. Faida anayeipata mtu wa kwanza, mnufaika wa kwanza ni mimi. Yaani mimi leo hii kuishi ufahamu ukiwa umetulia, hiyo ni faida ambayo anayenufaika wa kwanza ni mimi, si mtu mwingine. Kabla ya mtu mwingine kupata faida kutokana na wokovu wangu, unakuja kukuta mimi ni mtu wa kwanza ambaye nakuwa ni mnufaika mkubwa. Pale ambapo unakuja kukuta akili ilikuwa inafikiri sana mabaya, akili ilikuwa inafikiri sana umalaya, akili ilikuwa inafikiri sana uovu mwingi, zile hasara nyingi nilikuwa nazipata mimi, kupata mtu mwingine. Mtu wa kwanza kabisa wa kupata faida kutokana na badiliko lolote ni mimi na wewe. Iko faida kubwa sana ya kumtegemea Mungu. Binti kijana, usikubali kuwepo kanisani lakini bado una mambo mengi sana machafu ambayo kwako inakuwa ni kawaida kabisa kuyafanya. Iwe ni roho mbaya yoyote, kwako inakuwa ni kawaida. Iwe ni kutoka na ume za watu kanisani humo humo, wewe kuja kujikuta unatoka na mume wa mtu, wewe kwako ni kawaida sana. Kuja kukuta wewe kuwa na maboyfriend kanisani, wewe ni kawaida sana. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mafundisho yote tunayoyapata kanisani, lengo lake ni ili tupate faida. Hakuna kumfuata Mungu kokote, kuishi maisha ya kumtegemea Mungu kokote, hayako kwa ajili ya sisi kupata hasara. Yaani kwa mfano leo hii mimi kuja kuishi maisha ambayo si leo hii mwili umetulia, sizinizini, sizini kabisa. Siishi, sina mahusiano ya kimapenzi yoyote nikiwa kama binti. Sio hasara, ni faida kubwa sana ambayo unakuja kukuta ufahamu na kumetulia, akili na kumetulia, haina mikiki mikiki ya kwamba pengine unafikiria kwamba jana nilizini, sijui mimba ikuingia, jana nilifanya hivi, sijui hawakuniona pale. Unakuja kukuta watu wengi mabinti na vijana leo hii inakuwa ni kawaida, mtu anaona kabisa mimi kwa sababu nasali mloo, pengine nikienda kuzini nikatoka hapa nikaenda kuzinia Tunduma, pengine nikajificha. Hiyo inakuwa ni hasara yako mwenyewe. Unafanya maisha ya kujificha ambayo yani unajikomoa ni mwenyewe, sio kwamba unakuwa unamkomoa mtu mwingine. Yani leo hii mimi nikiishi maisha ambayo nitakuwa ni kwa kutenda mabaya, itakuwa mimi mwenyewe najikomoa, sio kwamba pengine nitakuwa namkomoa mtu mwingine. Biblia inasema kwamba shae ili upate faida. Binti kijana, iko faida kubwa sana ya kumtegemea Mungu. Iko faida kubwa sana ya kumuishia Mungu. Iko faida kubwa sana. Utasema kwamba kwani kuna shida gani mimi hata kama nitakuwa kanisani na zini? Mimi nakwambia utaishi maisha yenye pressure sana. Ukiishi maisha ya kutenda dhambi, utakuwa ni mtu mwenye pressure sana. Sana sio kidogo. Sana sio kidogo sana. Ukiishi maisha ambayo leo hii utakuwa unaishi kwa kuvizia vizia kwamba yule pale lazima nimpalue, yule pale sio type yangu sana, yani yule ndo mtu wangu, yani yule pale ndo mtu ambaye tuko level moja, ndo nitakiwa huyu hapa ndo nimnyenyekee. Utaishi maisha ambayo siku ya siku utaishi kwa pressure kali sana. Lakini pale ambapo utakuja uishi maisha ambayo yakawa ni maisha ya kumtegemea Mungu. Maisha ya kumtegemea Mungu ya staili gani? Kuishi maisha ya kutenda mema. Mema ya staili gani? Ikiwa kabisa unajua kabisa kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Manake mimi hapa inatakiwa nipambane, nisiwe mtu wa kumuumiza mwingine. Utaniambia kwamba kumuumiza mtu kwa staili gani? Kumuumiza mtu haimaanishi kwamba kama kuna mwingine anasema anakutongoza, unamkataa, anasema kwamba unanifanyia hivi unaniumiza. Hapana, ile ni dhambi. Jema lolote ambalo unalijua kwamba ni jema, jema lolote ambalo inatakiwa ulifanye, inatakiwa nilifanye. Baya lolote haitakiwi nilifanye. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kazi ya ibada, ibada haiko kwa ajili ya kutudhulumu. Yaani kwa mfano mimi hapa Esther, Kuishi maisha nilionayo haya, sio kwamba pengine naishi maisha ambayo basi nanung'unika nayo mahali popote, nanung'unika kwamba yani mimi hapa nilipo, yani ningekuwa hata na chati na vijana yani mengi yananipita yani ningekuwa nimefanya hivi. Amna, mimi maisha ninayoishi ninaona ni maisha yenye faida kubwa sana. Ni maisha ambayo yana faida kubwa sana. Kwa mfano leo hii mimi nikiishi ufahamu umetulia, nikaishi maisha ambayo unakuja kukuta sina skendo chafu chafu huku, kuliko vile ambavyo unakuta unafikiria kwamba leo hii nilikuwa na kijana nimepita mitaa fulani, sijui kama hawajaniona. Sijui kama hawajaniona, na wakiniona tu nitazi mzazi. Lakini ni maisha ambayo unakuta alikuwa na pressure nyingi, ni tofauti na sasa ambapo unakuta mtu unaishi maisha ambayo unaishi ufahamu ukiwa umetulia, huna pressure ya mabaya yoyote, kwamba kuna baya lolote umemfanyia kule mtu au umefanya baya lolote, moyo unakuwa dunda dunda, yani kwamba Mungu we, yani sijui nimefanya hapana. Zaidi zaidi unakuta ni mtu ambaye kwa kipande fulani unakuwa unahangaika kwamba Mungu basi naomba nisaidie nisiendelee kuwa mjinga hivi, nisizidi kuwa dhaifu hivi, kuniokoa kwangu nisibaki hivi nilivyo. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mtu wa Mungu, binti kijana, usikubali kuwapo kanisani lakini bado una mambo mengi machafu. Usikubali. Yaani kujificha kokote utakako kuwa unajificha kanisani ni kwa hasara yako. Hakuna mtu ambaye utakuwa unamkomesha ukawa unajificha kanisani. Upo kanisani, kuzini wewe ni kawaida. Yaani ni kawaida sana. Kumfanyia mwingine kibaya ni kawaida sana. Hapana binti kijana, usikubali. Mtu wa Mungu, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kuishi akili imetulia ni faida. Kuishi ufahamu umetulia ni faida. Kuishi mwili umetulia ni faida. Kuishi hufikirizi na ni faida. Hiyo ni faida. Ni faida kubwa sana. Mi kwenye maisha yangu ni faida kubwa sana. Mimi sina faida ambazo nitakuwa nafikiri kwamba eti kwamba mimi ni Mungu nipate faida. Mungu nipe mchumba. Mimi sio huyu. Yaani mimi sio huyu. Mimi ni mtu ambaye nasema Mungu nipe kufikiri sawa sawa. Mimi Mungu nipe kunena sawa sawa. Mimi Mungu nipe kutenda sawa sawa. Mimi Mungu nipe niwe sababu ya kusaidia wengine. Angalau hata kwa akili moja ulionisaidia nikabadilika. Mungu nisaidie basi na mimi na wengine wabadilike. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kumtegemea Mungu hakuna hasara. Kumtegemea Mungu kuna faida nyingi sana.